Ya, tupo katika mjengo wa IYC na nafikiri umetembea umbali mrefu sana kutoka Salt Lake mpaka hapa, si jambo rahisi sana. Yeah. Na asante sana kwanza kwa ujio wako, kwa maana ni bonge la surprise kwetu, japokuwa tukutegemea, lakini tuseme asante. So tuna mengi sana kuzungumzia leo, lakini tutaanza kwanza na yale nyeti, yale muhimu sana ya labda ungejitambulisha mbele ya vyombo vya habari, majina, kazi yako na kadhalika.
Okay. So kwa majina mi naitwa Jay Bro. Mi ni msanii kutoka Salt Lake City, Utah.
Kwa nini J?
J, so J ni kama jina langu tu, maana wananiita Juma, so nikachange ikawa J.
Wanakuita?
Yeah.
Jina la kizalikio ni nani?
Juma.
Juma?
Yeah.
Juma? Juma nani yani?
Yaani Juma Juma ndo jina yenyewe, so
No, hawezi kuwa Juma tu baba yako akuite Juma, kwani baba yako ana jina? Lazima uwe na ubini ya.
babangu? Babangu haitwi Juma, so anayo jina lake, so eti jina langu, so jina langu la pili sio jina la babangu.
Kawaida mtu ukiulizwa jina lazima utaje majina mawili.
Si ndio hivyo nimekuambia J bro. Ndio umeniulizia.
Hiyo J bro bado tu hajakuwa jina.
Yeah.
Maana hata mimi ni bro na wadogo zangu wananiita bro.
Ehe. Si ndio hivyo? Kila mtu ana majina mawili, so lakini jina langu naitwa J.
J, nahisi kama hautaki media kujua jina lako la pili ya ndo halisia, kwa sababu kama mtu ukiulizwa jina unatakiwa useme naitwa fulani bin fulani, ndo kawaida.
Yeah. Oh.
Unaona? Na ndo unataja sasa jina la kazi. Jina la kazi naitwa fulani. Sikufundishi, ni baadhi tu ya makosa ya ubinadamu. Sawa. Yeah.
Hamna noma. Lakini sio lazima kusema majina yote.
Isiwe tabu.
Yeah.
Katika mjengo wa IYC uliwahi kufika mara ngapi? Na hii ni zamu ya ngapi kufika hapa?
Hapa ni niseme ni mara pili kufika hapa. Yeah. Mara ya kwanza nilifika bila kumtaarifu, lakini ya pili nimefika akaniambia bro, nakuhitaji hivi, kuna kazi tunataka tufanye, ndio maana nimefika hapa kwa leo. Yeah.
Mimi nahisi kabla hatujaenda mbali, hatujakuwa na umbali zaidi, hatujakuwa na maongezi mengi sana. Nilitaka kwanza kitu kikubwa tunachohitaji kwako wewe, kwa maana tunajua kwamba wewe ni msanii, una jina, unafahamika, Salt Lake nzima inakutambua kama msanii, kama J Bro, ya pia Idaho inakukubali pia, maana ukikubalika na IYC hapa Idaho, basi ujue kwamba ya umeanza kublow up. Moja, tungependa kwanza promotion yako juu ya IYC, brand kubwa. Tunataka ufanye kitu kama promotion. Kama utaweza, unaweza ukaifanyia mziki, haijalishi kwamba utaingia kwenye mkataba au vipi. Yaani kwanza ukubali kwamba nitafanya na IYC kama kufanya promotion naye nini.
So mi kufanya promotion na IYC ni kitu rahisi koze. Niseme IYC ni mkono wangu wa kushoto, maana nimeanza naye kitambo sana, na hadi nitoke Salt Lake hadi nije hapa Idaho, yaani ni kitu rahisi tu. Alisema bro, nakuhitaji, nikasema poa, nakuja. Kwa hiyo kufanya kitu cha promotion ni kitu rahisi. Hata nishawahi kufanya naye kazi ya kumpromote kuhusu wimbo, nifanya naye kazi na hapo ndo tulianza.
Ni mbele ya media umesema kwamba utaifanya kazi ya kupromote IYC pamoja na mambo yake yote, maana hapa kuna mambo mengi sana ya sehemu ya kufanyia mambo kama haya, interview nini, kuna sehemu ya kupiga picha, kuna sehemu ya kurekodi mambo mengi na kadhalika.
Yeah. Yeah.
Ina maana hii ni studio imeenea kila kitu kasoro wafanyakazi, na wewe umetokea kama promotion. Kwa hiyo nahisi kwamba utapromote kwa kiwango kikubwa mpaka itafika hatua, yani ujumbe wetu sisi watu wa IYC utafika mahali husika, like kama mtu akiona kwamba hapa wana hiring watu kwa ajili ya kufanya mahojiano, kwa ajili ya like produce mambo mengi sana, lazima waje kwa ajili ya kufufua vipaji, maana wengi wamelala sana kwenye company nini, yeah, vitu kama na hivyo.
Najua hiyo bro. Yeah.
Yeah, kwa hiyo hilo ni moja, na nafikiri kwamba tumeeleweka sawa. Utakuwa mkono wetu wa kushoto na utatufanyia hivyo sisi watu wa IYC, japokuwa umesema kwamba IYC pia Yupo mkono wako wa kushoto, right?
Yeah.
Yeah, asante kwa hilo. Sijui tutegemee kitu gani kutoka kwako, kama utatufanyia wimbo, kama itakuwa promotion gani, yani tutegemee nini kwako, promotion yako kwetu?
Na kizani hapa IYC ana vitu vingi, so kuna yeye mwenyewe ni IYC Fashion, mwenyewe ni designer, mwenyewe yupo mambo ya studio, mambo ya kuoji, yani kuprinti kila kitu.
Yeah.
IYC tunamjua tena kazi zake.
IYC ni mmoja ila
Yeah. Ana vitengo tofauti tofauti.
ana mambo mengi, na tukisema mambo mengi na maana kila kitengo kuna watu.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo unavyosema IYC usifikiri kwamba IYC ameelemewa na mzigo, hapana.
Ndo kama nayo.
Hata mimi ni IYC kwa sababu natumika sawa sawa na jinsi vijana wanavyoenda Amazon. Yeah. Wale ni watu wa Amazon, lakini sio kwamba eti kila kazi anatumika yule mtu wa Amazon yule mkubwa kusema kwamba huyu ndio mmiliki wa Amazon. Sawa sawa na hivyo IYC unavyosema. IYC ni jina la mtu, lakini pia ni jina la kampuni kama hivi, lakini kwenye kampuni kuna mambo mengi.
Yeah, na najua hivyo. So kuna IYC Media na hii hapa ni kama IYC Record Label ipo.
Yeah.
Sasa kama ulivyosema ni support ng'ambo zote. Mnahitaji yani kitu cha support promotion ili IYC yake record label ya IYC, IYC TV, IYC Design viende juu.
Yeah. Yeah.
Si ndio mlisema? Yeah, ndo kama na hivyo niliwaambia msijali IYC siwezi, yani siwezi nikafanya vitu ambavyo vikaenda tofauti na IYC.
Sawa. Hapo bado unatutajia tu kwamba IYC iko huku iko huku, lakini tunataka tujue kwamba wewe utaegemea upande upi kwa ajili, yani kwa sababu tunajua ni mwanamuziki. Nikiuliza hivi, mategemeo yangu mara nyingi sana ni kusema kwamba nahisi kwamba wewe utatufanyia mziki ambao maana mziki ndo sana watu wanasikiliza nini, wasikie kwamba msanii Jay Bro ameimba nini. Na nafikiri kwamba wewe hauwezi ukaacha mambo yako mengine, japokuwa IYC ni mkono wako wa kushoto, lakini pia una mambo mengi ya kufanya, unaona, na una music mingi ambayo umetunga na unahitaji kuitoa.
Yeah.
Sidhani kama unaweza ukazuia vitu vyako vyote hivyo kwa ajili ya kumfanyia IYC kazi hiyo ya kuna nini.
So nakizani mimi kufanya kazi na IYC kwa sababu hii hapa ni TV, kufanya naye kazi ile, kufanya naye kazi kupromote, yani nikifanya kazi na IYC akinipromote hivi, na ndivyo vitu vyangu na vya kwake vitazidi kwenu.
Kwa hiyo upande mwingine hii ni kama support kwako.
Yeah.
Lakini ngoja niulize swali la kizushi, hivi una manager?
Manager mimi sina.
Hauna manager?
Yeah.
Unajibebaje kimziki mpaka ukubalike kwamba sio ile kitu wakisema kwamba msanii wanaenda kukuchukua wewe, japokuwa kuna wengine, lakini wakisema kwamba tuchukue msanii kama jinsi IYC amekuchukua, maana pale kuna wasanii wengi na wana majina na unawajua na tunawajua, IYC anawajua, lakini kama amekwenda na kukuchukua wewe, ina maana wewe ndio umekubalika pale. Unaona vitu kama na hivyo. Sasa kama wewe ndio umekubalika pale, wewe kama mtu mwenye brand zako, nahisi kwamba tutategemea kitu kikubwa kutoka kwako, si ndio?
Yeah, yani hiyo hapo msijali.
Kwa hiyo IYC na yeye ni mtu wako mkubwa kiivo, mpaka unafika tu unamtegemea, like kama yani kusema kwamba nikifanya kitu na IYC like kama kupromote nitakuwa kama najipromote na mimi. Kwa hiyo inaonekana IYC ni mtu wako mkubwa, japokuwa una upungufu wa kukosa manager. Mimi siwezi nikakwambia kwamba umeenea, hapana. Haujaenea kama msanii, kwa sababu mara nyingi naonaga wasanii wana manager, hata wasanii wakubwa. Ya, naona wana manager, lakini kama wewe hauna, ina maana kuna upande fulani haujakuwa sawa. Ila ningetaka kujua kidogo Jay Bro, msanii kutokea Salt Lake City.
Yeah.
Hivi aliyekushawishi mpaka ukawa msanii wa muziki ni nani?
Muziki tuseme nimeanza kitambo kidogo, japokuwa kupata jina ndio ikawa shida sana. Muziki nilianza kuupenda kwa sababu ya marafiki zangu fulani hivi hapo wamebaki camp. Wakija nyumbani kule Afrika tunaomba sehemu ya kufanyia mazoezi, so nawaachia ghetto, naenda kwenye mazoezi ya mpira kwa sababu mimi napenda mpira sana.
Kuliko
Nikawaachia ghetto, wakaanza vile sasa.
ngoja kwanza, ngoja. Unapenda mpira sana kuliko usanii?
No, sio eti kupenda, nilikuwa napenda mpira sana.
Ulikuwa?
Yeah. Like, right now sio eti sana kivile cause Huku natafuta kipato na kule natafuta kipato. Yeah, so hao watu siku moja wakanishawishi, yo, tuimbe wimbo wa kijiji. Si unajua tena camp. Jay, tuimbe wimbo wa kijiji. Sasa nitaanzaje? Wakanipa verse, wakaandika kila kitu chao. Nikajiona na mimi, oh, kumbe naweza nikaimba. Ndo nikaanza hapo ya.
Kwa hiyo ushawishi ulitoka kwa rafiki zako.
Yeah.
Au rafiki zako ni wasanii
Ni wasanii.
kwenye viwango vya kempu, wanaweza wakawa kwenye level gani? Like kama wanaweza wakawa kwenye viwango vya wasanii wakubwa ambao mi namtambua P-Boy, like viwango vya P-Boy.
Wenyewe washawahi kufanya kazi na P-Boy, kusema tu walizimika ghafla kufuatana na management. Ya management iliwaangusha na wakazimika hadi sasa hivi kusikika tena wasikike.
Haya, isiwe tabu. Bado tuko na wewe J Bro. Umesema vishawishi vikubwa ya kufanya wewe mwanamuziki ni rafiki zako, lakini ningetamani kujua kwamba hivi kati ya zile ngoma zako ambazo ushawahi kupiga wewe kama J Bro, ukisimama kwenye mic hivi unakubali kwamba hii ni ngoma yangu nimeikubali na inakubalika, yani your favor ni ipi?
Yeah. Ngoma ambayo kusema zile ambazo zipo YouTube au ambazo nilizonazo kwa sasa hivi.
Yani ngoma zako zote wewe.
Tuseme
Maana si, mimi nikitambua kwamba Jay ana muziki fulani ni ule ambao ameupost yeye.
oh, hapo ndo umesema.
Yeah.
Oh, kwa ngoma ni ngoma fulani niliwahi kufanya na Brown, T Brown, jamaa fulani wa Salt Lake City. Inaitwa Morijana.
Morijana?
Ya ule wimbo ndo ulionifanya hata na mimi nikaanza kupata sasa ile jina pale hadi wanifahamu pale.
Ukiachana na hiyo Morijana, kuna ngoma kali ambayo unaandaa tofauti na hiyo ambayo unahisi kwamba hiyo ni under sana, ni chini nini?
Tena ni nyingi sana bro. Ni nyingi sana. Tuseme eti nianze kuposti hapa na hapa, so sema siwezi nikaposti nani audio bila video. Kwa hiyo nataka nijipange hivi na hivi hapa, nikipiga hii hapa ni video, nikipiga hii hapa ni video. Kwa mambo ni mengi bro, na nyimbo ni nyingi sana. Kwa hiyo mtegemee tu eti je hivi akija anakuja kivingine.
Bwana, huyu ni J Bro, yupo katika mjengo wa IYC. Yeah. Na tukumbuke kwamba ni msanii. Pengine unaweza ukasema kwamba ni msanii, ni msanii, hao ni msanii nini, anaimba, tusikilize ngoma zake. Sasa tunapenda kwenye media utupe kitu fulani cha kufanya kwamba tukubali kwamba kweli wewe ni msanii. Na tunachopenda sisi ni hiyo ngoma yako ambayo umeikubali sana. Utupe tu kidogo kionjo, yani tuseme kwamba huyu jamaa anaandaa kitu, yani hapa achomoki mtu.
Yaani unataka kitu kama kapela.
Yeah.
Na siwezi nikawapigia kapela, sema tu labda niwapigie freestyle. Eti niwapigie ngoma kwa wimbo ambao nimeuandaa eti huu hapa, lakini msubirie tu nikiposti na mnasikiliza kila kitu, lakini hapa nawapigia tu freestyle, sio kwa nyimbo yangu.
Sio ya nyimbo yako.
Yeah, napiga tu freestyle kwa vingine vile.
Kwa nini sio ya nyimbo yako? Kumbuka ulisema kwamba hapa kwa IYC wakati
Hapa napiga freestyle, sio yani napiga freestyle sio kwa nyimbo yangu. Yaani freestyle ambayo vinakuja kichwani.
Really?
Yeah.
Come on.
Mimi ni msanii bro.
Kaa tayari, kaa tayari usikie vitu kutoka kwa J Bro in Salt Lake City. Amekuja kutupatia mambo fulani fulani hapa kwa IYC. So be ready.
Yeah.
Come on man.
So sijui nipige, so itakuwa hip hop vyovyote vile, cause mimi najua vyote yani bro.
Ili mradi kwenye kamera kule, kwenye mbele ya media kule, watu waseme kwamba amefanya kitu cha kuonyesha kwamba ni msanii. Kama upewe mpira ucheze uonekane wewe ni msanii poa.
Ni lazima nionyeshe kila kitu.
Yeah, come on.
Okay. Yeah. Oh, ni Pombe la Media, IYCsign Record, tupo na The West tunafanya interview. Weno, siwezi fanya mengi, naangalia mambo yangu yatakuwa yametres. So hivi soon nitafanya vitu vingi na posti nyimbo zangu zitaenda blow up. Niko na wana
J Bro, come on man.
yeah, that's it bro. Yeah, nafanya tu freestyle tu.
Inatosha, inatosha, inatosha.
So najua siwezi nikafanya mambo.
Freestyle.
Yeah, hiyo ni freestyle kitu kidogo tu.
Unajua kitu kimebaki kwenye mashavu nini, wewe kama umeingia sasa. Nipe Morijana mwanangu. Naona unasema kwamba umeikubali.
Morijana. Okay.
Ya kwanza mori na jina na kuita vipicha na post uko Instagram. And I don't care if you go far away, nitakutell until today. Baby I'm in love with you. Baby I'm in love with you. Baby I'm in love with you. Mimi nakuhitaji you.
Inatosha, ngoja kwanza, inatosha. Jay bro.
Yeah.
Natamani nisikie jina lako kama anavyosikia la msanii mwingine mkubwa. Sitaki kutaja msanii. Ya, la msanii mwingine mkubwa ambaye ameblow up.
Kama nani vile? Chawezi ukamtaja na tupo kwenye media bro.
Kama nani?
Ongea kila kitu.
Kama wa hapa Marekani, ningetamani kama Johnny Boy.
Johnny Boy. Oh.
Kwa maana umenifanyia freestyle, umenifanyia pia wimbo ambao ushawahi kutunga, so nimependa, lakini kuna manunguniko fulani kwa sababu utofauti wa nyota pengine kwenye mziki unachangia. Kwa sababu unaweza, lakini nyota yako bado kabisa ipo under, lakini piga moyo konde.
Yeah. Bro, hapo tupo hapa tuseme ni hatujajipata.
Yeah.
Bado tunajitafuta. Na ukisema eti nijitafute nisichoke, inabidi niendelee. Sio eti nikiposti Morijana ndo imependwa, kuna nyingine ambayo naweza kukaja ikapitia Morijana na nikapiga eti hii hapa ndo nategemea ndo ikaanguka zaidi.
Vizuri sana, kazi unajua, lakini kumbuka kuna ahadi ambayo umeacha kwenye mjengo wa IYCSIGN na ndo la kwetu kubwa sana.
Nasikia.
Usiwazi kwamba tumekuita hapa uje uimbe mbele za watu nini, hapana. Tumekuita hapa kwa sababu ya bonge la promotion kutoka kwako, unaona, na sio kwa sababu yako. Kama utanufaika wewe kidogo, atakuwa ni wewe, lakini tunahitaji kwa manufaa yetu sisi na kuwaokoa wale wengine ambao wamedidimiza vipaji ya company. Unaenda kipaji pia unaonesha ya kama hivyo, si unaimba na company unapiga, si unaona mambo kama ndo tunahitaji sisi.
Naimba.
Hilo ndo la kwetu kubwa sana. Lakini vipi kwanza hapo ulipo Jay bro, umekaa kiusanii zaidi sana na nimekukubali, umekaa kiusanii.
Yeah.
Hivi unaweza ukanipatia jumla ya ulichokivaa hapo, ina maana thamani ya ulivyovivaa hapo ulipo?
Kwa hapa nilivyovaa na naweza nikaupashia so.
Really?
Yeah.
Come on.
Sio eti navaa sana bro. Kusema bei kiatu, kiatu sio hata cha bei bro.
Kiato
Yeah, kiatu sio bei. Kiatu kimechukua kama ilikuwa dola 20 na ngapi na tano tu.
dola 25 kiato, suruali nini? Maana hapo hapa kati ndo naona kabisa pamechangamka.
Suruali hapa. Suruali hapa bro. Sio Temu lakini. Na siwezi nikachukua kitu kwenye Temu bro.
Kwa nini unasema sio Temu? Ina maana
Na kwa sababu mimi naona wasanii wengi hapa Marekani wanatoa vitu kwenye Temu, Shein, so ndio maana
sio wasanii wengi. Ulisema unaweza hip hop, ulisema unaweza pia kuimba huku kwa nini ndo nini. Sasa ina maana uwataje kwa majina.
so ndio nakwambia kuna wasanii wengi wanavaa vitu so eti wanatoa huko masheni, Temu wapi, no. Mimi siwezi nikavaa kitu.
Kama nani bro, kabla hujataja kila kitu ambacho unasema hapo, mi natamani kujua.
No, siwezi nikamtaja.
Si unasema ni mbele ya media na umeniambia kwamba ni nani?
Siwezi nikamtaja kwa
Wewe umeniambia kwamba ni mbele ya media, so uongee msanii ambaye anatakiwa kufanana, nikakwambia Jan Boy.
no. Mimi nafuata vile ambavyo umesema nitaje ambavyo yeah.
Sawa kiongozi, unajua nini? Wewe mwenyewe umeniambia kwamba hapa ni mbele ya media, kwa hiyo ungeniambia kwamba msanii ambaye anatakiwa kufanana naye ni nani?
Bro, umeniambia nitaje ambavyo nimevaa, ndo nakuelekea.
Sawa. Sawa, nimekuambia hivyo.
Nakwambia hichi hapa sijatoa online.
Si mimi nimekuambia, na mimi naweza kubadili.
Okay.
Kwa sababu ni mimi ndo nimekuambia. Inawezekana swali langu nimeuliza vibaya.
No.
Ningetamani kujua wewe katika kuongea kwako.
Oh, utanisamea kwa hilo, sitomtaja na sitowataja.
Amna, unamjua, inaonekana unamjua mbaya wako.
Okay. Na nawajua.
Au unamjua huyo muuzaji wa Temu.
Mimi nawajua, sio timu moja, nawajua.
Unawajua?
Yeah, nawajua na kisi sitowataja, utanisamea kwa hilo.
Ni wengi? Tap shit, tap shit, tap shit. Ah, Jay bro.
Yeah.
Umesema umenunua ngapi ya suruali?
Hii suruali bro imechukua 63 vile.
63 nini? Dala au
Tuseme ni maana ilitoka Afrika, niliagiza yeye.
ilitoka Afrika?
Sasa unasemaje kama imetoka kwenye nani? Kwenye mtumba?
Yaani haikutoka kwenye mtumba bro. Hii hapa ni fashion. Toleo jipya hili bro.
Ah, je, come on man.
Yeah.
Ah, poa poa, haina shida.
Hii hapa bro. Hii hapa mwenyewe umechukua ni dola 45.
45. Naona imekaa ya.
Yeah.
Hiyo ni ya Kinyamwezi. Hiyo sio ya Afrika.
Na hii hapa nimechukua hapa.
Naona umevalia kibegi hapo
Kibegi bro. Hii hapa ni 15 tu, mnyama tu.
15.
Yeah.
Ah, hiyo ndo temu kabisa.
Hii hapa ni mnyama. Ah, bro, hii hapa sio 10 bro.
Hiyo sio temu.
Yeah, mwenyewe unaiona.
Naiona imekaa Kinyamwezi.
Yeah. Hii hapa ni 15.
Eh.
Yeah.
Poa mwanangu, asante sana kwa muda wako, japokuwa umekuwa ni mdogo, lakini nafikiri mimi ni wa kwanza.
Yeah.
Kuna watu wengi ambao utapitia watakuhoji tofauti na hapa, maana hapa kuna maeneo mengi ya kuhoji, kuna vyumba vingi, mjengo ni mkubwa sana. So yeah, utatoka hapa utaenda sehemu nyingine watakuhitaji, maana leo ni special kwa ajili yako.
Nimeshaona bro.
Kwa hiyo usichoke, unaweza ukatoka hapa ukaenda kule studio kwa ajili ya kuimba kule kwa ajili ya kuimba ukahojiwa kule sehemu nyingi nyingi. Huu ni mjengo mkubwa, usichoke. Mimi ni wa kwanza na nakutakia kila la heri kwenye interview zako ambazo utaenda kufanya huko. Yeah. Karibu tena, hapa ni IYC, brand kubwa ya in Idaho. Karibu sana.
Taps.